Maajabu ya Uumbaji ni makala ambayo inakujia kila siku ya Jumatatu ya wiki kupitia hapa hapa katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Habari ama U Media, na mpashanaji wako ni mimi Uncle Tompanji, nikikusihi tuendelee kuwa sote, na wiki hii ninakuletea hiki hapa.
Tunakuja pia siku nyingine iliyofuata, Mungu akasema, liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akaliumba anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa U Media ama Upashanaji Media, nikukumbushe usiache kusubscribe ili uendelee kupata habari njema. Tunaangalia siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu akasema tena, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu ni nchi. Ndivyo ambavyo tunaona kama hivi sasa tunaita ardhi. Na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mimea itoayo mbegu na miti ya matunda izaayo matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mti utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu.
Kumbuka, upo nami Uncle Tompanji, mpashanaji wako kupitia U Media ama Upashanaji Habari. Nikushukuru kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu ambazo tunazipandisha, lakini nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kutoa komenti zako ili tuendelee kujijenga, kushirikishana na kuelimishana. Hivyo sina la ziada, nikutakie majukumu mema. Asante na kwaheri.